Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Mvunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in.
Kongamano la kutengeneza mkataba wa kihistoria wa kukomesha matumizi ya plastiki duniani limekamilika katika jiji la Nairobi, Kenya. Kampeni za mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilianza rasmi Jumapili kukiwa na wasiwasi juu ya kufanyika uchaguzi huo kwa njia ya huru na amani. Zimbabwe yataabishwa na kuzuka ugonjwa wa kipindupindu uliosababisha vifo na kuathiri watu katika baadhi ya miji. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na tutakuwa sote kwa nusu saa nzima ya matangazo haya. Kongamano la kutengeneza mkataba wa kihistoria wa kukomesha matumizi ya plastiki duniani limekamilika jijini Nairobi, Kenya. Aidha, kongamano hili halikufaulu katika kuwashawishi mataifa yanayozalisha mafuta kuhusu umuhimu wa kukatiza uzalishaji wa plastiki duniani. Zainab Saidi amefuatilia mazungumzo haya na hii hapa ni taarifa yake kutoka Kenya.
Kwa muda wa siku 10, takriban wajumbe 1900 wakiwemo wafanyi biashara, wanaharakati wa mazingira na wakuu katika serikali mbalimbali ulimwenguni wamekuwa wakiendeleza mazungumzo katika juhudi za kubuni mkataba wa kihistoria kukomesha matumizi ya plastiki duniani.
Mazungumzo ya kongamano la tatu hayakwenda vile tulivyotarajia, kwa sababu naona kuna mambo kadha wa kadha ambayo mataifa hayakukubaliana. Nikitoa mfano, kuna haya mataifa ambayo yanatengeneza ama yanazalisha mafuta ya wanaita kisukusu ama fossil fuels. Taifa kama Saudia ambayo sana sana hayataki kusitisha ama kusitisha ule uzalishaji wa plastiki.
Mkutano huo wa tatu, hata hivyo, umekosa kuwafikia lengo lake kuu ambalo lilikuwa ni kuyashawishi mataifa yanayozalisha mafuta ulimwenguni ikiwemo Saudi Arabia, Iran na mengine kuhusiana na umuhimu wa kusitisha utengenezaji wa plastiki. Helen Dena ni afisa wa mipango katika shirika la Pan African Plastics.
Shida zaidi ni katika ule utengenezaji wa plastiki. Kwa hivyo tusipo komesha ama kurekebisha ama kupunguza ule utengenezaji wa plastiki, basi hatutakuwa tunafanya jambo lolote. Kwa hivyo mazungumzo yaliisha ikiwa hakuna makabiliano kuhusu ile tunaita kwa kimombo intersessional work, yani yale mambo kadha wa kadha ambayo yalifaa kufanyika kabla ule mkutano wa nne ambao utakuwa kule Canada.
Swala la madhara ya plastiki kwa afya ya binadamu na kwenye mazingira liliangaziwa kwa kina katika kongamano hili la tatu. Kwa upande wao, wafanyabiashara na mataifa yanayozalisha plastiki wanapendekeza kuimarisha uchakataji na matumizi ya tena ya plastiki kama mbinu bora ya kumaliza uchafuzi wa mazingira kupitia plastiki. Walter Ritter ni afisa wa utetezi na udhibiti kutoka shirika la Global EPS Sustainability Alliance.
If we're going to have materials, they will be made from something.
Ikiwa tutakuwa na vifaa, maana yake vitatengenezwa kutokana na kitu fulani. Tunachohitaji kwa sasa ni wanasayansi kutusaidia katika kubuni njia bora ya kupunguza athari za uharibifu wa mazingira.
Hatuwezi kuwa tunapiga marufuku aina hii ya plastiki au bidhaa fulani. Iwapo hilo litafanyika, nini kitakuwepo mbadala yake? Tunachohitaji ni kuelekeza juhudi katika kutafuta suluhu ya kupunguza madhara yake kwenye mazingira.
So
Licha ya changamoto hizi, katibu mkuu wa kamati ya mazungumzo Jyoti Mathur Philip anasema kikao cha tatu cha kamati hiyo kimetoa mwongozo bora wa kufanyika kikao cha nne nchini Canada kabla ya kikao cha tano nchini Korea.
Our hope is that by 2025.
Ni matumaini yetu kwamba ifikapo mwaka 2025 tutakuwa na mkataba ambao utaidhinishwa na nchi wanachama na kuanza kutekelezwa ifikapo mwaka huo huo.
By 2025.
Kukamilika kwa kikao hiki cha tatu mjini Nairobi kunatoa fursa ya kuanza kikao cha nne mwaka ujao mwezi Aprili. Wajumbe wakihakiki umuhimu wa kuhakikisha kwamba wote wanajumuishwa katika mazungumzo haya, ikiwemo wazalishaji wa plastiki, serikali mbalimbali na pia wadau mbalimbali kote ulimwenguni, kuhakikisha kwamba sheria itakayobuniwa kudhibiti uchafuzi wa plastiki kwenye mazingira inawajumuisha wote. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.
Tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali inaonekana kurejea ya kawaida katika kumradhi, bado tuko huko Kenya. Hali inaonekana kuwa ya kawaida katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko nchini Kenya, lakini idara ya utabiri wa hali ya hewa Kenya imeonya kuwa kuna mvua nzito zaidi kunyesha wiki hii katika mataifa ya Afrika Mashariki ikiwemo Somalia, Kenya, Uganda na Tanzania. Salma Mohamed amezuru maeneo kadhaa Mombasa na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Hali imeonekana shwari katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko baada ya mvua nzito pwani ya Kenya. Watu wengi wamehama kutoka nyumba zilizokuwa zimeingia maji na wale waliosalia wanaendelea kusafisha na kukausha bidhaa zilizoloa maji. Sehemu zilizokuwa zimefurika na kuzuia usafiri sasa zinapitika kwa urahisi na mashimo ya maji taka yamezibuliwa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa siku ya Ijumaa katika kijiji cha Mwandoni, lakini leo hali ni hii. Mfano mwingine ni barabara hii ambayo ilikuwa ngumu kuvuka, lakini sasa hivi biashara zinaendelea.
Kijiji cha Mwandoni Mombasa ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko siku ya Ijumaa, ambapo kiwango cha maji kilikuwa kimefika dirishani. Salmin Said ni miongoni mwa walioathiriwa, anaeleza hali ilivyo sasa.
Kwa sasa hivi tunashukuru kidogo maji yametoka, lakini hali ya vitu ndio vimeharibika sana. Kama mnavyoona kuna mattress, kuna vitu vingi, yani vingi vingi. Na jana juzi walikuja watu wa county wakatuvutia maji, na jana wakaja watu wa Red Cross wakatuandikia majina, wakasema kuna chakula lakini hatujakiona mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tunahitaji msaada mwingi. Msaada ndio muhimu kwetu hapa.
Sasa kidogo maji yamepotea, yameisha, yani yamepungua, lakini hali ndio hivyo mnavyoona. Magodoro hatuna sasa, hatuna manguo. Kama mimi mwanangu nafanya kumwombea nguo kwa jirani, nguo zote ziliingia maji.
Idara za dharura na ile ya Msalaba Mwekundu zimeshirikiana kuwafikia wahanga wa mafuriko. Gavana wa Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir ameongoza shughuli ya kutoa misaada kwa wahanga na mafuriko hayo. Maelfu ya familia zimepata misaada ya vyakula, vyandarua, blanketi na dawa za kuzuia magonjwa yanayotokana na maji chafu.
Hali imekuwa mbaya licha ya sisi kujiandaa. Hata hivyo, kama hatungejiandaa hali ingekuwa mbaya zaidi. Kama uonavyo hapa, tunashughulikia swala la mahitaji ya kibinadamu. Jambo la muhimu zaidi ni kwamba tuko pamoja katika hili.
Takwimu kutoka idara ya majanga nchini Kenya imedokeza kuwa takriban watu 60 wamekufa kutokana na mafuriko hayo, 22 kati yao wakifa pwani ya Kenya kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu. VOA imetembelea mitaa ya mabanda Mombasa ambako maisha yanaendelea kama kawaida licha ya maeneo kadhaa kutatizwa na mvua nzito.
Hakuna hatari, sisi tumetengeneza drainage. Na hakuna maji yanaingia kwetu. Hata kama kuna maji yanaingia kwetu tunaweza tafuta mimi sisi kama kuna shida yote.
Ni siku ya tatu sasa mvua haijanyesha, japo kuna wasiwasi baada ya tahadhari kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa kuonya kuja kwa mvua zaidi. Wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda wamesalia huko licha ya kuwa na hatari inayowakodolea macho. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kampeni za mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Zilianza rasmi Jumapili kukiwa na wasiwasi na mashaka juu ya kufanyika uchaguzi huo kwa njia huru na amani. Karibu watu milioni 44 wamejiandikisha kati ya wakazi milioni 100 kuchagua rais, wabunge na madiwani hapo Disemba 20, wakati nchi iko katika hali nzito ya kisiasa na usalama huko mashariki ya nchi. Abdu Shakur Abud ana ripoti zaidi juu ya kuanza kwa kampeni hizo.
Rais Felix Tshisekedi alizindua rasmi kampeni yake katika uwanja mkubwa wa michezo wa Mashujaa uliojaa watu katika mji mkuu wa Kinshasa, kukiwa na wanamuziki mashuhuri wa Kongo kutumbuiza wafuasi wa Union Sacrée, umoja wa vyama vinamuunga mkono Tshisekedi. Naye akawaomba wapiga kura wampe nafasi ya kuendelea na utawala wake kwa mhula wa pili ili kukamilisha mipango yake ya maendeleo.
Toza na choix mibale. Choix ya liboso ezali
Tuna mambo mawili ya kuchagua. Ya kwanza ni kuchagua kurudi nyuma hadi sufuri, hivyo kukabidhi mustakabali tuliofanyia kazi na kuwapa watu watakaotuletea wenda wazimu. Au tunaweza kuchagua nafasi ya pili, na hiyo ni kusema tutaimarisha mafanikio tuliyopata na tutaendelea kufanikiwa hata zaidi.
Na biso koconsolide bamakambo oyo tosi tosali, oyo tosi tozwi.
Tshisekedi aliingia madarakani mwaka 2018 kufuatia uchaguzi uliokuwa na malalamiko na utata na kupingwa na upinzani katika taifa kuu la kuzalisha madini ya cobalt duniani ya kutengeneza betri na mzalishaji mkuu wa shaba. Anakabiliwa na wagombea 25 walioidhinishwa na mahakama ya katiba. Hata hivyo, miongoni mwa wagombea wakuu sita wa upinzani akiwemo Martin Fayulu aliyeshindwa katika uchaguzi wa 2018 na Tshisekedi, pamoja na tajiri Moise Katumbi, Dr Denis Mukwege mshindi wa tunzo ya Nobel ya amani 2018, Augustin Matata Ponyo waziri mkuu wa zamani chini ya Joseph Kabila, Adolphe Muzito na Delly Sesanga wangali wanajadiliana kupendekeza mgombea mmoja wa pamoja. Wanapojaribu kupata mgombea mmoja, wagombea wa viti vya bunge la taifa na majimbo wameanza pia kampeni zao. Baadhi ya wakazi wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, waliandamana Jumapili wakisema hawatakubali kutishiwa na mtu yoyote kutokana na ghasia zinaendelea huko mashariki mwa nchi.
Hakuna mwenye atatuintimide. Kongo ni muji yetu, Kongo ni yetu. Kama tunatia kichwa kuingia kuma élection juu tunajua kama tunakia pigana vita, hapana tu ya kukula, lakini vita juu Kongo iko stable.
Masisi ni mojawapo ya wilaya katika majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kusini na Tanganyika, ambako kumekuwepo na mapigano kati ya M23 na wazalendo wanamgambo wenye silaha katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini wanaopambana na kundi hilo la uasi. Kasereka Amani ni mojawapo wakazi wa mji wa Goma, akieleza AFP juu ya wasiwasi uliopo.
Kuogopa ima vita M23, tunaona vinanza viko moto saa mbele, tunaona watu wanaogopa sazima vinaweza anza, adui anaingia na havitakuwa donc hatuviprendre, hatuviconsidérer sana juu tunaona tuko na vita.
Tume huru ya uchaguzi CENI inasema iko tayari kwa uchaguzi na imerekebisha matatizo yaliyokuwepo, ikisema kwamba kwa ujumla kuna wagombea 25,832 kwa ajili ya uchaguzi wa bunge la taifa, ambapo bunge hilo lina viti 500. Kuna wagombea 44,110 kwa ajili ya mabunge ya majimbo na wagombea 31,234 kwa ajili ya viti vya madiwani. Kampeni zitaendelea kwa mwezi mzima hadi uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 20 Disemba. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Tuje katika taarifa za hapa Marekani. Salamu za rambirambi zimeendelea kumiminika kufuatia kifo cha Rosalynn Carter, mke wa rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter na aliyekuwa mtetezi wa muda mrefu wa afya ya akili na masuala ya kibinadamu aliyefariki Jumapili nyumbani kwake Plains, Georgia, akiwa amezungukwa na familia yake, kulingana na taasisi ya Carter. Alikuwa na umri wa miaka 96. Carter Center ilitangaza kwamba Rosalynn Siku ya Ijumaa alikuwa anapokea huduma ya hospice ambazo hutolewa mara nyingi kwa watu ambao wako katika dakika za mwisho wa maisha yao. Familia yake ilisema mapema mwaka huu kwamba alikuwa amegunduliwa na ugonjwa wa kupoteza fahamu, dementia. Jimmy Carter mwenye umri wa miaka 99 amekuwa katika huduma za hospice tangu mwezi Februari. Rais wa Marekani Joe Biden na mkewe Jill Biden katika taarifa ya pamoja iliyotolewa Jumapili wamekumbuka kwa matumaini na ukarimu mke wa rais wa zamani. Wamempongeza Carter kwa kutetea haki sawa pamoja na utetezi wa afya ya akili na mambo mengine yanayosababisha maisha ya watu wengi. Taarifa ya Ikulu imesema ni bora, kamili na angavu kwa sababu ya maisha ya urithi aliyouacha Rosalynn Carter. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Sitoke kando ya televisheni yako, tutarudi.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depend on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Sehemu ya pili ya matangazo ya Dunia ni Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Makubaliano kati ya Israel na Hamas kuwaachia dazeni ya mateka wanaoshikiliwa katika maeneo ya Palestina huenda yanaendelea, kwa mujibu wa ripoti mpya. Makubaliano kama hayo huenda yakapelekea kuwepo kwa sitisho la muda la mapigano la muda huko Gaza ili misaada inayohitajika sana ivuke mpaka. Maafisa wa Marekani na Israel wanasema makubaliano yoyote hayajakamilishwa. Mwandishi wa VOA Arash Arabasadi anaripoti. Hadija Riami anasoma ripoti hiyo hapa studio.
Gazeti la Washington Post limeripoti kwamba Israel na kundi la Hamas ambalo limetajwa na Marekani kuwa ni la kigaidi wanakaribia kufikia makubaliano ambayo yamesimamiwa na Marekani ya kuachiliwa kwa darzeni ya mateka ambao walichukuliwa na Hamas kwa mabadilishano ya siku 5 ya sitisho la mapigano ambalo litaruhusu kufikishwa kwa idadi kubwa ya misaada ya kibinadamu.
We are not finished. There is not yet a deal in place, and I think
Hatujamaliza, bado hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Nadhani huenda ikawa ni mapema mno kusema, ukizingatia jinsi tulivyokuwa karibu sana siku za nyuma. Kuna maendeleo fulani na tunaweza kutumai kwamba yatafikiwa hatima yake hivi punde, ili watu hawa waweze hatimaye kurejea nyumbani kwao.
And we hope that that will be concluded soon so that these people can finally come home.
Jeshi la Israel limekuwa likifanya mashambulizi huko Gaza tangu Hamas kuishambulia nchi hiyo Oktoba 7. Takriban watu 1200 waliuawa katika shambulizo hilo, huku kile kinachoaminika ni kuwa watu 240 walichukuliwa mateka na wengi wao bado hawajapatikana.
We are hopeful that we can get
Tuna matumaini kwamba tunaweza kupata idadi kubwa ya mateka watakaoachiliwa katika siku zijazo. Sitaki kuelezea kwa kina kuhusu maelezo ya fursa nzuri kwa makubaliano haya, lakini kuna juhudi kubwa sana na nina matumaini kwamba tunaweza kuwa na makubaliano katika siku zijazo.
The chances of such a deal, but they are very serious efforts, and I'm hopeful that we can have a deal in the coming days.
Katika wiki zijazo kufuatia Oktoba 7, mashambulizi ya anga ya Israel na ardhini yameua zaidi ya Wapalestina 12,000, wengi wao raia, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina huko Ukingo wa Magharibi.
Shirika la Umoja Mataifa la misaada na ujenzi kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA linakadiria kiasi cha watu 90,000 wasiokuwa na makazi wanapatiwa hifadhi katika maeneo yao kote huko ukanda wa Gaza, idadi ikiwa ni juu zaidi kuliko walivyopanga katika hali ambayo si ya kawaida. Shirika la Afya Duniani linaripoti kuwa kituo kikuu kikubwa cha matibabu huko Gaza, hospitali ya Shifa, kimetapakaa mabaki ya dawa na uchafu na kimekuwa ni kaburi ambalo lina takriban miili 80 nje ya jengo hilo. Lakini juhudi za karibuni za WHO na Umoja wa Mataifa zimefanikiwa kuwaokoa watoto waliozaliwa kabla ya muda wao kutimia na kupelekwa kwenye kituo cha matibabu upande wa kusini.
Many of them, it's just
Kwa wengi wao wanafikiria kuhusu jinsi ya kuzihudumia familia zao, lakini ongezeko la watu linatia wasiwasi kuhusu mustakabali wao utakuwaje. Watakwenda kuishi wapi? Watapata wapi sehemu ya kuwapatia watoto wao elimu? Wana mustakabali kwa siku za usoni? Na hiyo ni swali kubwa katika mawazo ya watu wa Gaza hivi sasa.
On the minds of Gazans right now.
Mapambano ya kila upande kati ya Israel na Hamas hivi sasa yako katika wiki ya sita na kuna misaada michache tu ya kibinadamu ambayo imewafikia raia wa Palestina ambao wamejikuta katikati ya mapigano. Kwa wao, sitisho la mapigano huenda likawa na maana ya tofauti kati ya vifo na vifaa vya kuokoa maisha ambavyo vimevuka mpaka. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maafisa wa mji mkuu wa Harare nchini Zimbabwe wamepewa onyo la kusafisha mitaa inayokabiliwa na mlipuko mkubwa wa ugonjwa wa kipindupindu. Mlipuko huo uliozuka nchini Zimbabwe unasababisha vifo vya vijana na wazee, kukiwa na visa 8,087 vinavyoshukiwa kwa kipindupindu na vingine 1241 vilivyothibitishwa na maabara kufikia Novemba 19, kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imesema imerekodi vifo 152 vya watu waliokufa kwa kipindupindu na vingine 51 vilivyothibitishwa na maabara katika kipindi hicho hicho. Ingawa ugonjwa huo ulikuwa umepungua katika miezi michache iliyopita, ugonjwa huo umeanza tena hivi karibuni. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika yenye watu milioni 15 imekuwa ikirekodi zaidi ya kesi 500 kwa wiki tangu mwishoni mwa Oktoba, ikiashiria kiwango cha juu zaidi kilichorekodiwa tangu Februari, limesema shirikisho la kimataifa la mashirika ya Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu katika rufaa ya dharura iliyotolewa mwezi Novemba. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO mwezi Februari lilionya kwamba kesi katika bara la Afrika zilikuwa zinaongezeka kwa kasi huku kukiwa na ongezeko la kimataifa. Kulingana na WHO, bara hilo lina asilimia 21 ya wagonjwa wa kipindupindu na asilimia 80 ya vifo vilivyorekodiwa kote ulimwenguni kutoka mwaka 2014 hadi 2021. Tuelekee chumba chetu cha habari kujua mengine mengi ambayo yanaendelea huko, na hivi sasa basi naungana na mwenzangu Huba Abdi. Kwako Huba.
Naam, asante sana Maria. Mashambulizi ya makundi hasimu ya kabila la Dinka katika eneo linalodaiwa kumilikiwa na Sudan na Sudan Kusini yamesababisha vifo vya takriban watu 32 mwishoni mwa juma, kwa mujibu wa afisa mmoja wa eneo hilo. Mzozo umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara katika eneo lenye utajiri wa mafuta la Bei, ambapo Twic Dinka kutoka jimbo jirani la Warrap nchini Sudan Kusini wakiwa kwenye mzozo na Ngok Dinka kutoka Bei kuhusu eneo la mpaka wa kiutawala. Siku ya Jumapili, vijana wa Twic Dinka waliokuwa na silaha wakiungwa mkono na wanamgambo wa eneo hilo walishambulia vijiji kadhaa vya Ngok Dinka kaskazini mashariki mwa mji wa Gok. Waziri wa habari wa eneo la tawala la Bei, Bulis Koch, aliambia Reuters. Hata hivyo, wasemaji wa jeshi la Sudan Kusini hawakujibu mara moja ombi la Reuters la kutaka maoni yao. Na rais wa Madagascar Andry Rajoelina ameimarisha uongozi wake katika uchaguzi ulioshirikisha idadi ndogo sana ya wapiga kura ambao ulisusiwa na upinzani. Rajoelina anaonekana ameimarisha ushindi wake wa kuongoza muhula wa tatu, huku zaidi ya theluthi moja ya vituo vya kupiga kura vikiripoti matokeo. Rajoelina, mfanya biashara mwenye umri wa miaka 49 na DJ wa zamani ambaye aliibuka madarakani kwa mara ya kwanza katika kisiwa cha bahari ya Hindi katika mapinduzi ya mwaka 2009, alipata asilimia 62 ya kura kufikia Jumapili jioni kutokana na waliojitokeza kuwa asilimia 43.1, Kwa mujibu wa matokeo ya awali yaliyoonyeshwa na tume ya uchaguzi, waandamanaji wa upinzani walikabiliana na polisi mara kadhaa katika maandalizi ya uchaguzi huo, wakisema Rajoelina hakupaswa kugombea kwa sababu alipata uraia wa Ufaransa mwaka 2014 ambao wanasema moja kwa moja unabatilisha uraia wake wa Madagaskar na kuweka mazingira yasiyo haki katika uchaguzi. Viongozi wakuu wa upinzani wakiwemo marais wawili wa zamani walimtangaza kuwa hafai kugombea na kuwataka wafuasi wao kutopiga kura. Rais mteule wa Liberia Joseph Boakai, ambaye alimshinda Rais George Weah katika duru ya pili ya uchaguzi wa Novemba 14, anasema utawala wake utaangalia kwa karibu mikataba ya uchimbaji madini ili kuhakikisha yananufaisha nchi. Boakai mwenye umri wa miaka 78, makamu wa rais wa zamani ambaye alishindwa na Weah katika duru ya pili ya mwaka 2017 na kufanya kampeni kwa ahadi ya kuiokoa Liberia, aliambia Reuters katika mahojiano Jumapili jioni kwamba alitarajia changamoto nyingi haswa za kiuchumi. Boakai alisema kuwa analenga kuikomboa Liberia katika hatua yake ya kwanza ya uongozi, kisha kushughulikia masuala ambayo yanatanda katika nchi ya Liberia. Boakai akitoa mfano wa rushwa na ukosefu wa huduma za msingi. Boakai alisema eneo muhimu ambalo wa Liberia hawajanufaika nalo ni sekta ya madini, licha ya kuwa na hazina kubwa la madini katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi, ikiwa ni pamoja na almasi, dhahabu, chuma na mbao. Makampuni kadhaa yanafanya kazi katika sekta ya madini ya Liberia, ikiwa ni pamoja na ArcelorMittal na Bao Chico katika ununuzi wa madini ya chuma, Bay Mountain Mining na Avesoro Resources ambayo inaendesha mgodi wa kwanza wa dhahabu wa kibiashara wa Liberia katika eneo hilo. Na Maria, ni hayo tu kwa leo kutoka chumba cha habari, na rudisha kwako.
Shukrani Uba. Naam, kwa wapenzi wa michezo, wakati umewadia sasa kupata burudani za michezo, na hivi sasa nampisha mwenzangu Sunday Shomari apate kukuarifu yale yaliyojiri viwanjani.
Shukran Mary Mgawe. Basi tuende kwenye kona hii ya michezo. Kiungo wa kati wa Barcelona na Uhispania Pablo Gavi anatarajiwa kwa nje ya mchezo kwa miezi kadhaa baada ya kuumia goti lake la kulia. Gavi alipata jeraha hilo katika kipindi cha kwanza cha ushindi wa bao 3-1 wa Hispania dhidi ya Georgia Jumapili katika kutafuta nafasi ya kufuzu kwenye michuano ya klabu bingwa Europa 2024. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 19 ameonekana kufadhaika alipokuwa akitoka uwanjani na haijulikani kama atakuwapo katika michuano ya Euro msimu ujao huko Ujerumani. Klabu hiyo ilisema upasuaji utafanyika katika siku za karibuni na taarifa mpya za kiutibabu zitatolewa baadaye. Haikutoa muda wa kupona kwake mchezaji huyo, lakini jeraha hilo linatarajiwa kumfanya asicheze tena msimu huu. Na katika tenis, bingwa wa fainali za ATP Novak Djokovic alisema atafikiria kustaafu ikiwa ataanza kupoteza mara kwa mara dhidi ya wachezaji kama vile Jannik Sinner na Carlos Alcaraz. Mchezaji huyo nambari moja duniani alikuwa akizungumza baada ya kumshinda Sinner kwa seti mfululizo na kushinda taji lake la saba la ATP Tour mjini Turin, Italia siku ya Jumapili, na kusema kwamba bingwa wa Italia plus Wimbledon Alcaraz na Holger Rune wa Denmark watakuwa ndio big three wapya wa mchezo huo. Kombe hilo limeshikiliwa kwa miaka mingi na wachezaji kama vile Djokovic, Rafael Nadal na Roger Federer. Na katika kombe la dunia la cricket, Travis Head aliongoza Australia kushinda kwa wiketi 6 dhidi ya wenyeji India katika fainali ya kombe hilo la dunia siku ya Jumapili. Captain wa Australia Pat Cummins alifanya kazi kubwa na India ilipata shida katika mchezo huo, huku Australia ikinyamazisha umati mkubwa kwenye uwanja wa Narendra Modi huko India. Mchezaji KL Rahul wa India aliongoza kwa ufungaji kwa timu yake akiwa na runs 66 na mchezaji bora wa michuano hiyo Virat Kohli pia alifikisha runs 50 ikiwa ni ya tisa katika kombe hili la dunia, lakini India ilipata kipigo chao cha kwanza katika mashindano hayo kwenye fainali. Travis Head aliongoza timu yake akiwa na Glenn Maxwell na Australia ikashinda kombe la dunia kwa mara ya sita, huku mataji matano kati hayo yakipatikana katika mashindano saba ya mwisho, na hivyo basi kuibuka mabingwa wa kombe hilo la kriketi duniani.
Nirudi kwako Mary Mgawe.
Asante kwa taarifa hizo. Nafikiri tutakuwa nawe tena kesho katika taarifa nyingine za michezo. Naam, tunakamilisha matangazo ya Dunia Ni Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusihi sana uendelee kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuonane tena wakati mwingine. Shukran kuwa nasi.